Tumeanza pre-season tarehe 22 mwezi wa 7 na timu nimeiunda, nikapata timu kabisa, na kikubwa usajili amefanya yeye mwenyewe, hakumshirikisha mwalimu aina yoyote, ana walimu wake tu pale ndo amewashirikisha. Kwa hiyo kuja kupata kabisa type ya kucheza inabidi ichukue muda mrefu sana. Kweli tumeanza pre-season na tumecheza mechi za majaribio na tukacheza tunacheza timu mbili, yani dakika 45 anacheza hii, 45 anacheza hii, ili kupata combination ya timu moja. Umeona eh? Na tukaja tukaingia paka kwenye ligi. Tumeingia kwenye ligi dhidi ambao ni timu ambayo inawasumbua na hawajawahi kupata matokeo. Kimsingi tumeandaa timu, tumepanga timu. Kwanza tatizo tulianza usiku. Panga listi, akachukua listi, akaigomea. Kuna baadhi ya wachezaji wanatakiwa wacheze, yeye hataki. Umeona? Nikasimama imara kama mwalimu na mwenye taaluma, nikasimamia timu ile ile. Bahati nzuri kweli timu ikaja, nikafaulu ikacheza. Lakini tena dakika ya 80 nafanya sabu kuingia mchezaji, yeye kama yuko kwenye bench pale akapinga hiyo sabu ambayo ilikuwa kumtoa Jerry Tegeta na kuingiza ile Alifu. Mimi kama mwalimu naona kabisa kuna mapungufu fulani, nikiingiza mchezaji type fulani tutapata mafanikio. Lakini baada ya kuingia yule mchezaji, yeye mwenyewe pale mbele ya ushahidi na makocha wengine akaniita kwenye bench, akaniambia hii sabu umelazimisha, wala tukipendea kuingia kwa mchezaji huyo. Lakini mchezaji huyo kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu aliweza kutoa pasi ambayo tupata goli. Mimi ile tendo liniuma na sikulifurahia. Kiukweli nilikuwa tayari yani nisha panic, na baada ya mechi kuisha nikaongea na makocha wenzangu ambao walikuwepo pale na wenyewe tukio lile wameliona na wenyewe yani mimi naona wao walifurahia kwa sababu ni bosi wao, mimi sikulifurahia. Kesho yake tukaitwa kwenye kikao ndio akatokea mambo kama hayo. Lakini kiukweli kabisa yule mzee anapaswa tumsaidie. Tusipomsaidia atahangaika na kile kituo hakitafika. Na kama Tanzania kweli inategemea ipate wachezaji bora kutoka katika kile kituo kwa maendeleo anavyoendeleza hivi, hatutafika. Ili kituo ambacho kinatoka kutoa wachezaji bora anapaswa aelimishwe na walio kwa karibu yake wamuelimishe, wasimuharibu kupata wachezaji kutoka katika academy. Unaposema academy ni kitu kikubwa sana katika soka la dunia hii. Kwa hiyo asidanganye umma na asichafue jina la mtu. Kikubwa nimesema hivi, pale kazi imeisha. Muingiliano kati ya uongozi na technical ndio umetawala. Sasa unasema performance mbovu, wao walisha kuwafunga mbao. Unasema performance mbovu kwenye trial game. Haya, hiyo performance unasema unaweza kumzuia mchezaji asiingie, na mbona mchezaji alomzuia asiingie na ndio ametuletea matokeo? Kwa hiyo kama kweli mnataka mpira uendelee, ni nyinyi tu wenyewe kuwa makini. Mimi na mwanasheria na mkataba nilioingia naye miaka 2, amesign na mimi nimesign, na nadhani TFF iliyoko madarakani ni ina watu makini na ina hili. Mimi kwanza mimi naasa kabisa makocha wenzangu wasifurahie hili. Yaani tukilifurahia tu hili limetokea hili, atawadhalilisha makocha wengi sana. Amepita Malale, amepita Mbwana Makata, nimepita mimi, amepita Emma Masawa, amepita Tajirini. Yaani kweli walimu wote tumlalamikie mtu mmoja? Haiwezekani. Hem, tusaidieni na nyinyi waandishi.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.